Sambamba na hiyo lazima upime temperature, joto la ile sanitizer. Kwa mfano sante mzee, Kwa mfano hii nimeweka hii almost imezama yote, unaona imezama yote, Imefika mpaka kwenye 70 huko. Kwa hiyo inaonyesha kiwango cha alcohol kilichomo kiko zaidi ya 70. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni sanitizer nzuri sana hii. Sasa hiki kikizama yote imezama, ina maana kwamba kiwango kilichopo ni kikubwa kuliko kipimo hiki. pH, aha, ni kipimo cha kujua au cha kupima, hii tunaita asidi au bezi. Mambo magumu kidogo. Tunasema tindikali au nyongo. Maneno ya Kiswahili. Kwa hiyo ni asidi na bezi ya kemikali au ya kitu chochote, iwe ni kwenye maji au kwenye nini. Tunaposema pH ya maji iko neutral ni 7, ina maana maji yako safi, hayana madhara. Kitu chochote ambacho kina pH ya 7 hakina madhara. Wewe unapokula chungwa na ndimu, unaona vilivyo vikali vile, ile ni asidi au ni bezi? Kwa hiyo unajua kabisa hii kali ni asidi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo pH, yani kirefu cha pH.
Aha, kirefu cha pH hiyo inatolewa kwamba huwa inasemwa ni naenda kisayansi sasa, ni negative logarithm of hydrogen ion concentration to base 10. Ni mchunguzi wa dawa na bidhaa nyongeza, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Sanitizer unaweza ukaibaini endapo iko katika kiwango kizuri au katika ubora wake mzuri. Kwanza unapoinunua na kuonyesha kwamba hii imesajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Vile vile kwa kujiridhisha zaidi, unatakiwa mwananchi ufahamu kwamba kunakuwa na tunasema expiration date, kwamba tarehe ya kuharibika, ya kuexpire. Alafu unapoanza kuitumia, nashauri sana wananchi kwamba wajitahidi kutumia sanitizer ambazo ziko katika hali ya kimiminika, kwa sababu kuna sanitizer za aina nyingi. Kuna zile ambazo ni nzito nzito sana, na zingine za vimiminika kabisa. Za vimiminika ni nzuri sana kwamba unapoitumia ndani ya mwili wako au ya ngozi yako inakuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuua either bakteria au virusi, kwa maana ya kwamba ukaukaji wake na kile kiwango cha alcohol kilichopo kinafanya kazi vizuri zaidi. Yaani utendaji wa alcohol katika hali ya kimiminika unakuwa ni mzuri zaidi kuliko ile ambayo inakuwa katika hali ya uzito uzito, yani jeli, au zingine wakuta ni nzito kabisa, mtu anakuwa anapaka zinakuwa katika hali kama ya mafuta. Kwa hiyo kiwango au kiasi cha alcohol kinakuwa kimeminywa, lakini wakati mwingine ufanisi wake unakuwa sio mzuri zaidi kwa sababu kunakuwa na vitu vingine ambavyo vimeambatana na alcohol hiyo. Alcohol nzuri au sanitizer nzuri ni ile ambayo unapoitaka ndani ya mwili wako inachukua takriban sekunde 30 mpaka dakika moja na sekunde kadhaa inakuwa imekauka vizuri kabisa. Epuka sanitizer ambayo unaitumia hapo hapo inakauka hapo hapo, kwa sababu inakuwa huenda ikawa na kiwango kikubwa na vile vile inaweza kaathiri ngozi yako, kwa sababu inaweza ikapasua ngozi yako kwa mpasuko ambao huwezi kuona kwa macho, lakini ukawa na madhara ya kuingiza vimelea vingine na kusababisha maambukizo ya magonjwa mengine. Hivyo rai yangu kwa wananchi, ningependa waweze kutumia sanitizer ambazo zina hali ya kimiminika na ambazo zinaweza zikakauka ndani ya muda kama nilivyoweza kunabaisha hapo awali.